Tuko hai kwa neema yako, tunakushukuru Mungu wetu, asante. Bariki kila mmoja mmoja ambaye anahudhuria ibada ya leo, na yeyote ambaye neema yako itamjalia kuyasikia maneno haya na mafundisho haya, yalete uzima, afya na ushindi katika maisha yake. Kupitia Kristo Yesu Bwana Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie kelele za shangwe kama umeshinda. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba tukae wote katika uwepo wa Bwana. Nitangulize kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote ambao Mungu amewapa neema na baraka za leo kuwa nyumbani mwa Bwana. Ni raha iliyoje kuwa nyumbani mwa Bwana Jumapili kama hii. Si unajisikia kushinda? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tunahisi ushindi kwa sababu Bwana ametupa neema kuwa mbele zake siku ya leo. Niwakaribishe wageni wote ambao mmesali pamoja nasi siku ya leo. Tunajisikia fahari kwa ajili yenu, maana kila nyumba yenye baraka inapokea wageni. Amen. Tunawapenda na tunajisikia proud kwa ajili yenu kwa sababu ujio wenu unatusababisha tujisikie vizuri. Tunafurahi kupokea baraka za mpendwa wetu Mama Biera, ambaye kwa kweli tumeenda kuwasiliana na kila mara huwa anatukumbuka na alikumbuka kanisa lake. Akipiga simu atazungumza mengine, lakini hata sahau kuulizia wapendwa wanaendelea, na wala nao wafahamu huwa anawataja kwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya salamu za watoto wake ambao wamekuja, tuko pamoja nao nyumbani mwa Bwana. Tumefurahi jana pia nilipoona nyumbani, nilijisikia vizuri sana. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Na wengine wote Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kwa maslahi ya muda wetu, niombe sasa ni kusikizishe neno la Mungu ambalo Bwana ameandaa leo kwa ajili yako. Kama kawaida yako, Biblia yako iwe karibu na wewe pamoja na sehemu ya kutunzia kumbukumbu kama unayo, ili maneno haya yanapokuja yasipite. Lakini niwakumbushe wale walio na simu janja, mnaweza kutufuatilia katika YouTube kupitia account ya New Life Kagera. Ukiandika New Life Kagera unaweza kufuatilia mahubiri.